Unamfikiria kocha Florent Ibenge ambaye amefunga duka lake vizuri ndani ya dakika 120. Tena kikosi chake kikikosa baadhi ya wachezaji wake muhimu ambao wamekuwa wakianza kwenye kikosi chake mara kwa mara, kina Lusajo Mwaikenda, Faisal Salum, Idi Naldo, wote hao hawakuwepo kwenye kikosi.
Nafikiri na Azam wenyewe waliamua kuwapumzisha, kuendelea kuwapa likizo wachezaji wao.
Wamerudi wakamwambia kapumzikeni. Kocha akasema hapana, mimi sina shida, acha waende wakapumzike. Halafu hii mbungi bado itapigwa
Yanga akapeleka mashine pale. Baka Jobu peleka pale.
wote ndani. Alafu kutana na full na half mkoko ya kocha Florent Ibenge, tactician.
Moja makocha bora kimbinu barani Afrika, Ibenge yupo kwenye pengine ile top 5 au top 10. Yani kwenye top 5 unaweza kumpata Florent Ibenge pale. Wale makocha ambao wana uelewa mkubwa wa mpira kimbinu, kiufundi na namna ya kuboresha viwango vya wachezaji, kwenye ile top 5 unaweza ukamkuta Ibenge pale kutokana na ubora ambao mara nyingi amekuwa akionyesha na timu mbalimbali. Ibenge wakati yuko AS Vita aliweza kuifanya AS Vita kuwa timu tishio sana barani Afrika. Of course baadaye aliondoka, akaenda kujiunga na RS Berkane. Wakati yuko na Berkane pia alitoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mmoja makocha ambao watakumbukwa pia sana na mashabiki wa Berkane kutokana na kile ambacho alikiofa ndani ya klabu ya Berkane. Ameenda Al Hilal Omdurman pale, timu haikuwa inacheza ligi permanent kwamba bwana sisi tunacheza ligi yetu ni hii. Unajua ligi ya Sudani baada ya kusimama muda mrefu, Al Hilal Omdurman haikufa, yani iliendelea kusurvive. Ila ilikuwa inaishi kwenye mataifa tofauti tofauti. Wanaweza kaja Tanzania wakaweka kambi hata miezi miwili, wakaenda sijui Qatar wakaweka kambi hata miezi miwili mitatu, wakaenda sijui nchi gani wakaweka kambi kidogo, lakini bado timu ilikuwa inafanya vizuri sana kwenye hatua za makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na by the way ni moja ya makocha ambao tumewaona pia wakifanya Al Hilal Omdurman kwa miongoni mwa timu tishio, pamoja na kwamba haikuwa na ligi permanent ambao wanacheza. Baadaye wakapata nafasi ya kushiriki ligi ya Mauritania ambayo nafikiri ilikuwa last season. Tumeona performance pia Al Hilal Omdurman namna ambavyo ilikuwa imeimarika zaidi baada ya kupata ligi ambao wanacheza kila weekend, wanacheza kila weekend wanacheza. Akaja Azam FC. Mwanzo wake ndani ya Azam FC haukuwa mzuri sana. Na naamini kwenye matokeo ambayo aliyapata akiwa na Azam FC, ingekuwa labda Ibenge anafundisha Simba au Yanga, pengine angekuwa ameshatimuliwa, kwa sababu timu yake haikuwa na consistency ya kupata matokeo ya ushindi kwenye mechi mfululizo mfululizo. Nakumbuka mechi ya alitoka sare na kumbuka ilikuwa dhidi ya JKT kama sikosei, ambao maneno alianza kuwa mengi sana pale.
Na hicho kitu pia nimekigusia katika wakati nafungua kipindi hapa kwamba baadaye, lakini utatuambia anawezaje kocha kujenga mentality ya wachezaji wa Azam FC ili kuhakikisha anapata ushindi katika kila mchezo, hasa hii michezo madaraja ya kati ya Azam FC wamekuwa ikiwasumbua sana dhidi ya Namungo, dhidi ya JKT, dhidi ya Geita Gold.
Yeah, of course. Kiwasumbua sana ya JKT.
Nakuta wanakwenda kudondosha alama hata kwenye mechi mbili mfululizo katika mechi za sampuli hii.
Hapa katikati hakuwa na matokeo mazuri sana ile consistency, lakini kwenye ligi unajua bado hawajapoteza. Bado ni timu ambayo ni unbeaten pamoja na Young Africans. Uwezo ambao wameonesha ni uwezo ambao ulikuwa ni uwezo wa kawaida by the way kwenye ligi, lakini angalia baada ya mwalimu kupata muda mrefu zaidi ya kuendelea kukaa na timu. Moja ya vitu ambavyo nimevinotice kwenye mchezo wa jana ni namna ambavyo Ibenge amefanikiwa kuboresha viwango vya wachezaji wake kimbinu, kiufundi. Unaona wachezaji wamebadilika sana. Hata wale wachezaji ambao ni vijana ambao wanatoka kwenye timu ambao hawapati nafasi
Kwa ufupi ni kama Ibenge ameboresha viwango vya wachezaji.
hata wale vijana ambao wametoka kwenye timu za chini wamejaribu wamepewa nafasi ya kucheza, lakini hata wale ambao walikuwa wachezi mara kwa mara, unaona kuna improvement kubwa sana ambayo wanaionyesha uwanjani kiushindani. Intensity ambayo wanaitoa ni intensity ya kiwango cha juu sana ambao sikutegemea kama timu kama Azam FC kwa wachezaji wale ambao hawachezi mara kwa mara kwa kikosi cha kwanza wanaweza kutoa intensity ya aina ile na kuendana na ile kasi ya mchezo. Angalia namna ambavyo combination ya wachezaji inafanya kazi kuanzia nyuma kwenda mbele, namna ambavyo wana defense, namna ambavyo wanafanya build up pia kwenda kushambulia. Moja ya kazi ngumu sana kwenye mpira wa Tanzania kwa sasa ni kuizuia timu kama Yanga isipate bao dhidi yako. Hiyo ni kazi ngumu sana. Lakini Ibenge amefanikiwa kuifanya bila kuwa kwenye pressure ya aina yoyote ile.
Amefanya vizuri sana namna ambavyo timu yake ilikuwa inajilinda. Of course alikuwa anaanza kukaba kuanzia kwenye eneo la kiungo kushuka chini kwenye eneo lake, lakini ulikuwa unaona namna ambavyo anajitahidi kuziba zile spaces ambazo pengine Azam angezitumia, pengine Yanga wangezitumia kwenda kutengeneza nafasi. Alikuwa anajitahidi kuziba yale magaps. Ndio maana hata Yanga ulikuwa unaona namna ambavyo ana struggle kwenye kupata clear cut chance ambazo wangeweza kuzitumia kwenda kutengeneza magoli. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho alifanikiwa nacho Ibenge, kuwazuia Yanga wasiweze kuingia kirahisi kwenye 18 yake, lakini kuwanyima yale maeneo ya wazi ambayo wanaweza kupitisha mipira kirahisi ama kukimbia kirahisi na kutengeneza channels ambazo zinaweza kuwapa uwepesi wa kutengeneza nafasi na kupata bao. Ni vitu ambavyo kwangu nimeona akivifanya kwa ubora kuanzia kwenye mechi dhidi ya Yanga, lakini pia na mechi dhidi ya Simba.
Kuanzia kwenye mechi dhidi ya Simba, kwenye mechi
Yes, mechi dhidi ya Simba ya ligi, mechi ya C dhidi ya Simba ya pale Zanzibar, lakini pia mechi dhidi ya Young Africans.
ya Young Africans.
Amefanikiwa kufanya hivyo vitu kwa ubora wa hali ya juu sana. Moja ya vitu ambavyo vinawashinda makocha wengi ni kuziba mianya mbele ya timu bora kama Yanga. Yaani unaweza kuzuia wewe, lakini utapambana dakika 50, 60, 70 na kuendelea, utaachia tu nafasi. Kwa sababu ile pressure ambayo Yanga wanakupelekea, utaachia tu nafasi, na ukiachia nafasi lazima watakuadhibu. Ukimtazama yeye amekuwa na hiyo consistency ya kufanya hicho kitu kwenye mechi tatu kubwa ambazo amecheza, moja dhidi ya Young Africans na mbili dhidi ya Simba, na amefanya kwa ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kile ambacho amekifanya akiwa na Azam kwenye hizi game kadhaa tatu ambazo amecheza, hata uongozi utaweza kumsupport zaidi kwa kumpa wachezaji wengine ambao ni wazuri.
Na dakika